Mkuu wa wilaya Kigamboni Fatma Nyangassa amezindua wiki ya uhamasishaji na uelimishaji katika kata ya Kisarawe 2. Hata hivyo, Fatma Nyangassa amewataka wananchi kujitokeza katika zoezi hilo linalotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 23. Katika upande mwingine, mkuu wa wilaya Kigamboni Fatma Nyangassa alipata nafasi ya kuzungumza na umoja wa wazazi katika wilaya ya Kigamboni kwa lengo la kuweza kuelimisha juu ya zoezi la sensa. Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya alipata nafasi ya kushuhudia zoezi la uhapishaji kwa makarani hao. Hata hivyo, alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo ndio maana nasema tunafarijika sana sasa hivi kwamba mmeiva vizuri. Taarifa hiyo tu ya kuiva vizuri na kufanya vizuri kwenye mitihani yote mitatu, sio? Imeonyesha wazi kwamba tunakuwa na matarajio makubwa sasa ya kazi yetu kuweza kufanyika vizuri zaidi. Kikubwa ambacho ningependa kushiriki nanyi kwa mazungumzo leo, tumefanya mafunzo, tumekamilisha mafunzo, tumefaulu vizuri. Kuna vitu ambavyo viko nje ya mafunzo ambayo tumeyazungumza ya sensa, lakini pia tunahitaji kwenda navyo wakati tukienda kufanikisha zoezi hili. Moja ni swala la maadili. Swala la maadili ni kitu muhimu sana. Umepata jukumu hili ukiwa sehemu ya NBS. NBS ni serikali. Serikali, swala la maadili ni namba moja. Pamoja na mambo yote, lakini lazima maadili yazingatiwe. Sasa tunaenda kwenye jamii kuihudumia. Tuwe makini, tuzingatie maadili ya kazi, lakini tuzingatie maadili ya kwenye jamii zetu. Tutaenda kukutana na watu mbalimbali wenye mila na desturi mbalimbali. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wote ni watu wetu na wote tunataka washiriki kwenye zoezi hili. Sasa mwingine ukimtwist kidogo tu, wewe unaweza ukaona ni kitu cha kawaida. Umeenda pale umevaa suruali yako imebana skin jeans, akasema huyu hawezi kuingia nyumbani kwangu. Tayari tumeharibu zoezi. Kwa hiyo lazima tuzingatie maadili, nidhamu. Nguo unayovaa ina rangi gani? Zoezi hili halina chama, ni zoezi la kitaifa. Mwingine utaenda tu pale na nguo yako ya rangi fulani, atasema huyu kaja na nguo yake, ana imani yake ya chama chake huko, akaona kama umemkera tayari. Halikuwa lengo lako, lakini kwa bahati mbaya yeye anaona kama vile umemkera kwa makusudi. Kwa hiyo kuna vitu nje ya yale mafunzo ya kwa maana ya utaratibu mzima wa kukusanya hizo data na nini, ambavyo pia tunatakiwa kuvizingatia wakati wa zoezi hili. Tuwazingatie maadili yetu, tuwe na nidhamu ya kutosha. Hawa ni wanajamii ambao tunaenda kuwahudumia, na hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo tunapaswa kuviangalia. Tumepata mafunzo, tuko vizuri, lakini kama hatutazingatia vitu vingine hivi, tunaweza tuone kwamba kundi zima tulilopeleka labda watu kadhaa wanashindwa kufanya majukumu yao. Na wanaposhindwa kufanya majukumu yao, tayari tumeweka doa kwenye zoezi zima tulilokusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia haya mambo mengine ambayo yako nje ya yale mambo ya kitaaluma ambayo tumefundishwa darasani. Lakini swala lingine kwenye zoezi hili tunapewa vifaa. Hivi vifaa ni vifaa muhimu kwa ajili ya zoezi hili. Sasa nawakumbusha tena, tuwe makini katika kuviangalia, kuvitunza na kuvilinda vifaa hivi. Vimetolewa kwa kazi maalum na lazima kazi hiyo maalum ifanyike. Kila mmoja atawajibika kwa nafasi yake kwa kifaa alichopewa. Lazima uhakikishe kifaa ulichopewa kiko salama, kiko na hali nzuri na kinafanya kazi iliyokusudiwa. Hili ni swala la msingi sana. Lakini mwisho niseme kwamba tuna watu ambao wako viongozi mbalimbali wako kwenye maeneo ambayo tunakwenda.
Tushirikiane nao vizuri kwenye kuhakikisha zoezi letu linaenda vizuri. Inawezekana eneo unalokwenda lina changamoto moja ama nyingine, lakini kiongozi wa eneo husika ukimshirikisha vizuri, yeye anawafahamu wananchi wake vizuri kuliko hata wewe. Na wale tumezungumza nao, tumewaelimisha vya kutosha, wana elimu ya kutosha na wako tayari kushirikiana na nyie wataalamu wetu sasa kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo kila tunapokwenda tuhakikishe tunashirikiana nao vizuri. Lakini mwisho kabisa niseme tumefanya mafunzo, tumeiva, tumekula kiapo. Miongoni mwa maswali mengi yanayoulizwa na wananchi tunapokwenda kuwaelimisha na kuwahamasisha, wanasema mimi nina kitu fulani. Je, nikimwambia huyu mtu mtaalamu anayekuja kukusanya taarifa za sensa hawezi kwenda kumwambia mtu mwingine? Tumekula kiapo. Tuzingatie sheria na taratibu zinazoendesha zoezi hili. Jukumu letu ni kutafuta taarifa hizi na kuwakabidhi wataalamu eneo husika kwa maana ya NBS ili waweze kuzifanyia kazi kwa manufaa ya taifa. Kwa hivyo unafika eneo, fanya jukumu lako. Kutoa taarifa sio jukumu lako. Fanya jukumu lako kwa mujibu wa utaratibu na maelekezo uliopewa, kwa kuzingatia usiri mkubwa wa taarifa ya mtu unayezungumza naye. Naamini hilo ni swala moja muhimu sana, si ndio DCC? Kwa hiyo hilo tulizingatie. Kwa kifupi nimezungumza mambo machache, naweza nikarudia kwa kifupi kabisa. Kwanza tumefanya mafunzo, tumeiva. Tuko tayari kwenda kufanya kazi na kazi ikafanyike. Lakini pili, tuzingatie nidhamu, maadili kwenye maeneo tunayokwenda. Tatu, tutumie pia kuwashirikisha viongozi wa maeneo husika tunapofika. Wako tayari. Tumezungumza sasa hivi tuna kampeni ama tuna zoezi la kwenda kata kwa kata kuzungumza na wananchi, kuzungumza na viongozi kuhusu zoezi hili. Kwa hiyo wana uelewa wa kutosha na wapo tayari kushirikiana na nyie kama wataalamu kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo mnapofika eneo husika, hakikisha wa viongozi wa eneo husika mnawashirikisha. Lakini pia mmepewa vifaa. Kifaa ulichopewa ni dhamana yako, kiangalie kiwe salama na ukifanyie kazi uliopewa, kazi iliyokusudiwa. Na mwisho, tuzingatie usiri katika zoezi zima. Ni kitu muhimu sana ambacho serikali inakitilia mkazo sana pia. Sasa baada ya kusema hayo, nirejee. Nawapongeza sana. Kigamboni tuko tayari kuhesabiwa na bado tunaendelea kuhamasisha na kuelimisha wale wenzetu wote ambao bado kidogo kidogo wana maswali mawili matatu ya kupata ufafanuzi. Tunaendelea na zoezi hilo. Tunaamini hakutakuwa na changamoto kubwa ya kuweza kuwafanya mshindwe wa kufanya kazi zenu. Mmeiva, mko tayari, twendeni tukafanye kazi.